Karibu katika kesha la asubuhi. Yesu, jina lipitalo majina yote. Somo linakwenda kwa jina linalosema Mwasisi wa Ukweli, Julai 9. Tuombe. Baba yetu, tunakushukuru kwa mibaraka. Tunakuomba ututakase kwa kweli yako iliyo njema katika maisha yetu siku ya leo na siku zote milele. Kwa jina la Yesu, amina. Somo letu linakwenda kwa jina linalosema Mwasisi wa Ukweli, na fungu rejea linatoka katika kitabu cha Yohana 17 mstari wa 17, inasema, "Uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli." Kupitia asili, kupitia njia ya mifano na ishara, kupitia wazee na manabii, Mungu alizungumza na ulimwengu. Masomo yanapaswa kutolewa kwa wanadamu katika lugha ya kibinadamu. Mjumbe wa agano lazima aseme, sauti yake lazima isikike katika hekalu lake. Kristo lazima aje aseme maneno ambayo yalipaswa yaeleweke kwa wazi na kwa ukamilifu. Yeye aliye mwasisi wa ukweli lazima atenganishe ukweli na takataka za matamshi ya wanadamu yaliyoufanya upoteze nguvu yake. Miongoni mwa Wayahudi zilikuwepo roho thabiti, wazaliwa wa ukoo ule mtakatifu ambao kwa njia yao elimu inayomhusu Mungu ilitunzwa. Hawa waliendelea bado kutazamia tumaini na ahadi iliyotolewa kwa baba zao. Waliimarisha imani yao kwa kutafakari juu ya uhakika uliotolewa kwao kupitia kwa Musa, Bwana Mungu wenu atawainulieni nabii katika ndugu zenu kama mimi, msikieni yeye katika mambo yote atakayonena nanyi. Matendo 3 mstari wa 22. Tena walisoma jinsi ambavyo Bwana angempaka mafuta yeye ambaye angepaswa kuwahubiri wanyenyekevu habari njema, kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Isaya 61 mstari wa kwanza na wa pili. Wanasoma jinsi ambavyo ataweka hukumu duniani, jinsi ambavyo visiwa vitaingojea sheria yake, jinsi ambavyo mataifa wangeijia nuru yake na wafalme watakavyoletwa katika mwangaza wa kuinuka kwake. Isaya 42 mstari wa 4, Isaya 60 mstari wa 3. Maneno ya kifo ya Yakobo yaliwajaza tumaini. Fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda, wala mfanya sheria kati ya miguu yake, hata atakapokuja yeye mwenye milki ambaye mataifa watamtii. Mwanzo 49 mstari wa 10. Nguvu za Israeli zilizokuwa zikipungua zilishuhudia kuwa ujio wa Masihi ulikuwa unakaribia. Unabii wa Danieli ulichora picha ya utawala wake juu ya ufalme ambao ungefuata baada ya falme zote za kidunia, na nabii alisema utasimama milele na milele. Danieli 2:44. Wakati ni watu wachache walioelewa asili ya utume wa Kristo, kulikuwepo matarajio pande zote kwa ajili ya mfalme mwenye nguvu ambaye angesimika ufalme wake katika Israeli na ambaye angekuja kama mkombozi wa mataifa. Ukamilifu wa wakati ulikuwa umetimia. Wanadamu walikuwa wameendelea kudidimia kwa zama nyingi za uasi, walihitaji mkombozi. The Desire of Ages, ukurasa 34. Katika somo letu la leo tumesisitizwa juu ya mwasisi wa ukweli Yesu Kristo, ambaye alishuka duniani kuja kutueleza maana na dhana kweli ya ukombozi yeye mwenyewe. Na tunaambiwa pia tuelewe kwamba alikuja ili atenganishe ukweli na takataka za matamshi ya wanadamu. Kwa hiyo inatupasa iwe tafakari yetu katika maisha ya siku ya leo kuwa yale tunayoyashikilia na kuyaishi ni yale ambayo mwasisi wa ukweli ameyanena kwetu au ni takataka za matamshi ya wanadamu. Na mtafakari zaidi inasema, je, najua kutofautisha kati ya ukweli na uongo? Tuombe. Baba mwema, tunakushukuru kwa ajili ya kweli yako. Tunakuomba tuweze kuiamini kweli na kweli ikatuweke huru katika maisha yetu ya siku ya leo na siku zetu zote za maisha yetu. Tunaomba kwa ajili ya wapendwa wetu, kila mmoja tunaomba kashughulike naye sawa na mapenzi yako. Tunaomba kwa jina la Yesu, amen.